Mafungo yaliyoko katika ulimwengu wako wa kiroho. Vunja mafungo, vunja mafungo au vifungo vilivyoko katika ulimwengu wako wa kiroho. Dau tu mistari michache hiyo ituzungumzishe, naomba nisikilize tu na ufupi sana. Kipengele chetu tunasema au ujumbe wetu ni vunja mafungo au vunja mafungo. Mafungo gani? Mafungo yaliyoko katika ulimwengu wako wa kiroho. Zaburi ya 107. Zaburi ya 107 kwenye Biblia kubwa, Zaburi ya 107. Kisha tusome mstari wa 10 na 13, 14 na 16. Hiyo mistari tu michache hiyo, nisikilize vizuri watoto. 107, alafu some na mstari wa 13 na 14 na 16. Soma mstari hiyo mara moja.
Biblia inasema waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya 10. Ametuambia hivi: waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma. Mstari wa 13 utusomea, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. 14, aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. 16, maana ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapingo ya chuma. Sikiliza vizuri. Tuna sanduku la maombi kwa kuna kitu ambacho Bwana nisemesha. Kuna wewe unahitaji, nilikuwa nataka nimweleze Deus anayejiandaa kwa ajili ya kwenda jeshi, lakini pia alisema kuna tutamwombea. Utahitaji uandike karatasi au utakuwa unaandika karatasi lako la hitaji lako hilo la afya yako, lakini la shughuli utakazokuwa nazo jeshi. Na hiyo karatasi utaleta hapa kwenye sanduku letu la maombi. Lakini ni hivyo tu kwamba watu na sanduku la maombi na mahitaji. Ukiwa na jambo unaweza kuwa nalo katika muda fulani mbele, kama hitaji wewe liandike kwenye karatasi alafu tujulishe, tunaomba Mungu, tunaweka kwenye sanduku la maombi. Hii itakuwa madhabahuni kwa ajili ya kuunganisha wewe na Mungu wako hata wakati haupo, hata wakati haupo madhabahuni. Kwa maombi yaombapo hapa unaunganishwa. Kwa hitaji lako linaendelea kuwa kwenye ulimwengu wa roho kufanyiwa kazi, na kwa sababu hiyo utajikuta kule kule nguvu ya mpenyo inatokea. Kwa hiyo fanya hivyo na andika hivyo na mambo yatakuwa sawa sawa. Biblia hapa imetuambia kwa habari ya taifa la Israeli. Zaburi hizi imeandikwa kwa ajili ya taifa la Israeli likiwa Misri. Zaburi ni nyimbo za sifa, nyimbo za shangwe, nyimbo zilizokuwa zinaimbwa wakati wa muda fulani fulani. Sasa hii Zaburi ya 107 ina mstari ambayo inaelezea juu ya watu wa Mungu, taifa la Israeli lilivyokuwa kule katika nchi ya Misri. Ule mstari wa 10 umeanza kueleza jinsi ambavyo kwamba walikaa katika giza, walikaa katika uvuli, walikaa katika matatizo, walikaa katika hali ya kufungwa, walikaa katika hali ya taabu. Hiyo ikaonesha jinsi ambavyo taifa la Israeli, taifa la Mungu, taifa takatifu, taifa ambalo Mungu alikuwa nalo karibu, likakaa kwenye taabu, likakaa kwenye uvuli wa mauti, likasongwa na matatizo. Lakini baadaye ile mstari iliendelea tulisoma, baada ya kuonekana limekaa katika taabu, wakaanza kumlilia. Mstari wa 13, wakaanza kumlilia, wakaonesha machozi yao kwa sababu ya zile taabu, kwa sababu ya yale matatizo, kule kuwepo kwenye kiburi au uvuli wa bonde la mauti. Maana walikuwa wamesogelewa Uvuli ni giza. Kwa kila alichokuwa nakifanya kilikuwa kwenye giza la mauti. Sasa wakamlilia Mungu. Walipomlilia Mungu, ule mstari ulioendelea ndipo akasema akawaponya. Akawaponya na zile shida zao, na kisha baadaye akawatoa katika kile giza la uvuli wa mauti. Ule mstari wa 16 akatuambia ndipo alipoyavunja mafungo ya shaba na akayakata yale mapingo. Mapingo ni vizuizi, mapingo ni vigingi, mapingo ni hali ya kutokwenda mbele. Wakati mtu angekwenda mbele anazuiwa. Kwa hiyo unashindwa kusonga mbele kwa sababu kuna mapingo, kuna kitu kimesimama mbele yako kinapinga kwamba ungechukua hatua ya kwenda mbele, kimezuia. Umekuwa na mahitaji kadha wa kadha, unajaribu kufanya hivyo, tayari kunakuwa na kitu kimepinga. Sasa Mungu akaja akayavunja mapingo yote katika taifa la Israeli yaliyokuwa yamewafungwa kutoka kwa Farao aliyekuwa kule amewakamata, amewafanya kuwa mateka, amewafanya kuwa watumwa, wakitumikishwa kazi za kule Misri, wakifanyishwa mabaya yote, na wakawa katika hali mbaya ya kutokujua kesho yao itakuwaje na wataishi vipi. Kwa hiyo mawazo yao yakawa ni ya kufa, mawazo yao yakawa ni ya uvuli wa bonde la mauti, mawazo yao yakawa katika taabu, mawazo yao katika matatizo. Lakini neema ya Mungu ikaja kwa ufumbuzi wa Mungu alivyoanza, baada ya kuwa amesikia kilio, amesikia maombolezo, amesikia wamemweleza kwamba wao walikuwa kwenye mafungo ya chuma, mafungo yaliyokuwa yamewafanya wawe katika taabu. Wakamlilia Mungu, wakamsononokea Mungu, wakamwambia Mungu, inakuwaje hivi? Tunaweza kuendelea endeleaje namna hii wakati tuna hali mbaya hivi? Tunaona kama kwamba tunakufa leo, maana tuko kwenye uvuli wa kifo. Sasa Mungu akasema lazima haya mapingo yaliyozuia maisha yao lazima yavunjike kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya taifa la Israeli ni kielelezo cha maisha ya kanisa la Mungu leo. Ile hali ya safari pamoja na maisha yao yote magumu na matatizo na mateso waliyopata ndiyo kielelezo halisi cha kanisa la Mungu leo. Na kwa sababu hiyo kuna mazingira magumu kwenye ulimwengu tulio nao, lakini kwenye ulimwengu tusiouona, ulimwengu tunaita ulimwengu wa kiroho, wa kila mmoja mmoja katika maisha yake. Kila mmoja mmoja katika maisha yake huwa anatembelea kwenye ulimwengu usioonekana. Ndio maana unaweza kushangaa mtu mmoja anaweza kuwa katika hali ya namna hii na mtu mwingine akawa katika hali ya namna hii. Mtu mmoja anaweza kuwa katika hali ya kucheka, mtu mwingine yuko katika hali ya majonzi. Mtu mwingine anaweza kuwa katika hali ya mafanikio, mtu mwingine yuko katika hali ya taabu. Hii ni kwa sababu kila mtu hapa ulimwenguni ana ulimwengu wake wa kiroho. Sasa naomba nisikilize kwa ajili ya eneo hili la maisha yetu, jinsi ambavyo tunatakiwa tuingie kwenye eneo ambalo Mungu alisimama nalo baada ya Waisraeli kumlilia Mungu, akaingia kwenye kazi ya kuvunja vile vipingo vilivyozuia kwenye maisha ya ulimwengu wa roho, wakapata mpenyo wa kiroho. Kila mtu ana eneo hilo. Kila mtu ana maeneo hayo, na kila mtu ana mazingira ambako anatembea. Kila mtu ana line, ana njia anayotembelea, na hiyo njia asipoelewa vizuri hiyo njia, adui huwa anakuja anafunga, anakuja anaweka vizuizi, anaweka magogo, anaweka mawe marefu, anaweka kizuizi, anaweka mlima mrefu. Kwa hiyo utakapokuwa unajaribu kwenda mbele inashindikana. Ukijaribu kufanya hiki inakuwa ngumu, ukijaribu kufanya lile inakuwa tatizo. Kila kitwapo leo, kwa sababu kuna mazingira ambayo shetani amefuatilia kufunga hali yako ya ulimwengu wako wa kiroho. Amefunga, amezuia, ameweka vizuizi vingi, ameweka tabu, ameandika matatizo.
Lakini na ashukuriwe Mungu wa mbingu na nchi ya kwamba kwa watu ambao tumeokoka lazima tutambue kwenye ulimwengu tunaotembelea, kila mmoja wake atambue ulimwengu anaotembelea ni upi, anausurvey, anauchunguza mwenyewe, anauangalia uko vipi. Ndio maana tuna elimu ya kujifunza juu ya maisha yetu ya kiroho ili tuokolewe, ili tujue kwamba tumetoka huko tumekuja katika ulimwengu wa mbinguni. Hapa kanisani tunahitaji tutambue kwamba hivi tunatembeaje, shetani anatufuatisha na mambo gani, ili kwa ajili hiyo tumlilie Mungu na kisha Mungu ashughulike kuyakata yale mapingo yote ya chuma katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu hii ukisoma kitabu cha Isaya sura 28 mstari wa 22, soma mstari wa 1 haraka haraka. Isaya sura 28 mstari wa 22. Ni kwa sababu hii usije ukadharau kifungo chochote, hata kama unaona ni kidogo, maana chaweza kukazwa. Nataka leo tuvunje kidogo vifungo vinavyoweza kusimama katika maisha ya mtu binafsi, ya kanisa la Mungu. 28 Isaya mstari wa 22 moja tu. Hebu naomba soma haraka haraka. Soma mara moja, msikize kwa makini kidogo.
Biblia inasema, basi sasa msiwe watu wenye kudharau vifungo vyenu visije vikakazwa.
Biblia inasema Basi sasa msije kuwa watu wenye kudharau, vifungo vyenu visije vikakazwa. Asante, hata fika hapo mtumishi wa Mungu. Ni kwamba kuna mtu anaweza kuwa kwenye eneo ambalo kabisa sio sahihi, na adui shetani amejikuta anatupeleka na kutukokota, kutufanya tuishi kwenye maisha ambayo sio ya kwetu. Ametupeleka kwenye maisha ambayo si sahihi. Ametupeleka kwenye mji ambao sio wa kwetu. Ametupeleka kwenye mtaa ambao sio wa kwako. Shetani amekupeleka kwenye kijiji ambacho sio cha kwako. Shetani amekupeleka kwenye kazi ambayo sio ya kwako. Amekupeleka kwenye biashara ambayo sio ya kwako. Amekupeleka kwenye elimu ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo unajaribu kwenda, kumbe hapo kuna vifungo vimekufunga, kwa sababu kila eneo unaloliishi sio kwa mazingira ya makusudi ya Mungu. Kwa hiyo unaishi tofauti na yale ambayo Mungu amekuandalia. Kwa lazima tuhakikishe tunajua hivi, vipo vifungo ambavyo shetani anaviandaa kwa watu. Lazima tutambue kama anavifunga vidogo vidogo, tukividharau anaweza kafunga zaidi. Sasa lazima kwa jina la Yesu vikatike. Sikiliza vizuri. Vizuizi ni vitu ambavyo vinafanya watu wasisonge mbele kimaisha. Vizuizi ni vitu vinavyofanya watu wasisonge mbele kiroho. Kuna watu ambao wangeokoka leo lakini wamezuiwa wasije kanisani. Kuna watu ambao wangekuwa katika maisha tofauti lakini maisha yao yako kwenye vizuizi, wako kwenye kamba za kuzimu na mauti, wako kwenye taabu. Sasa lazima tumlilie Mungu wa mbingu na nchi katika mchana wa leo, ili kwamba vile vifungo vikatwe na kuondolewa. Shetani amekufuatisha vifungo kwa sababu umemwacha. Amekufuatisha vifungo vya kiukoo na vya kikabila na vya kijiografia, amekufuatisha. Yaani usingekuwa unaishi maisha hayo, usingekuwa unaishi katika hali hiyo. Kuna mazingira ambayo Mungu alitaka kuondoe kule akupeleke katika mazingira pia, lakini shetani bado anakuwa na kero na wewe, anakuwa na hasira na wewe, anakuwa na wivu na wewe, anakufuatisha vifungo. Kwa hiyo umo kanisani bado na taabu, umo kanisani bado na matatizo, umo kanisani huna matumaini ya kuishi kesho, huna matumaini ya kuendelea. Sasa hivyo vifungo ndivyo ambavyo tunaposimama tunamlilia Mungu, na kisha Mungu anashuka anavivuta hivyo vyote vimapingo katika jina la Yesu. Sikiliza alivyofanya katika kitabu cha Nahumu 1:13. Nahumu 1:13, Nahumu 1:13. Anasemaje pale? Nahumu 1:13, vifungo vinavyosimama katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wako wa kiroho lazima kwanza vivunjwe, ndipo ambapo ingia kwenye nguvu ya mpenyo. Nahumu 1:13, soma.
Biblia inasema, na sasa nitakuvunjia nira yake,
Ndio. Yes, na sasa nitakuvunjia nira yako
nami nitakupasulia mafungo yako.
na nitakupasulia mafungo yako. Haleluya. Na sasa nitakupasulia mafungo yako. Wewe unaweza kuona kabisa Mungu amezungumza hiki kitu, anaeleza Sasa anazungumza kwa kila mmoja mmoja ya kwamba ninaona kila mmoja yuko kwenye kifungo, lakini atakipasua. Atapasua kifungo, atapasua mapingo, atapasua vizuizi kwenye eneo la maisha yako ya ulimwengu wa kiroho. Sikiliza, anaharibu shetani mamlaka yako kwenye ulimwengu wa kiroho. Amekula maisha yako ya mamlaka kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wako. Ameharibu na kuvuruga kwenye ulimwengu wa kiroho huduma yako. Amevuruga na kuharibu shughuli zako. Ameharibu na kuharibu ukoo wako. Amezuia watu wasiokoke. Lakini sikiliza ya kwamba Mungu anazungumza ya kwamba atapasua vifungo vyote vinavyofuatana na wewe kwa ajili ya kukufunga ili uweze kupenya katika nguvu ya mpenyo wa mamlaka kwenye ulimwengu wako wa kiroho. Na wakati unapofanya maombi, sikiliza, fanya maombi kwenye ulimwengu wako wa kiroho. Huko ndiko ambako shetani anaweka vipingo, huko ndiko ambako shetani anaweka vizuizi. Lakini Mungu unapomweleza na kumwita, anasimama na kuvipasua hivyo vifungo vyote, anasimama na kuviondoa hivyo vifungo vyote. Maana umegundua umetoka huko, shetani akawa na wivu. Kumbuka hivi inakuwa hivyo hata wakati Misri watoto wa Mungu wametoka, shetani aliwafuatisha ili awarudishe tena Misri. Kuna watu shetani anataka awafuatie, awarudishe katika ulimwengu wa giza, anataka arudishe kwenye ulimwengu wa dhambi, anataka arudishe kwenye ulimwengu wa kukata tamaa. Lakini kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, Mungu anasema tunahitaji kumlilia Mungu ili kwamba vifungo vyote vilivyoko mbele yako kwenye ulimwengu wako vivunjwe kwa jina la Yesu. Huwezi ukabaki bila kufanikiwa, huwezi ukaishi maisha hayo. Lazima ufike mahali ambapo unasema kila kifungo ambacho kimenifanya nizunguke na kuwa katika kizuizi, lazima hicho kifungo kivunjwe. Naomba nazungumza hivyo, nitawapasulia vifungo vyote, na usije ukadharau kifungo chochote, maana kifungo cha baadhi ya vifungo ya kutufanya tuishi hivi tulivyo, na uishi hivyo ulivyo, maisha yako yawe hivyo ulivyo, hali ngumu na taabu na vifungo viwe katika hali ya hivyo ulivyo. Lakini tunapoingia kwenye maombi, tunauingia ulimwengu huo, tunaanza kuutembelea na tunaanza kuutengeneza kwa maombi. Tunamwagiza Kristo na Mungu Baba anakuja na vunja vifungo vyote, na kisha kile kifungo mbele yako kinaondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize nikwambie, kila mtu ana ulimwengu wake wa kiroho. Kila mtu anatembelea kwenye ulimwengu wake wa kiroho peke yake. Ndio maana ulizaliwa peke yako. Ndio maana hata hukumu utahukumiwa peke yako. Ndio maana hata wakati wa mauti kila mmoja anakufa peke yake. Hata wakati wa kila jambo. Hivyo ni kwa sababu Mungu anatembea na mtu kwenye ulimwengu wake, na shetani vivyo hivyo anatembea na mtu kwenye ulimwengu wake. Nimekuambia mfano tu mdogo ni kwamba unaweza ukashangaa mtu mwingine ana furaha hapa, lakini mwingine ana taabu. Hii ni kwa sababu hapa kwenye ulimwengu wa huyu mtu uko kwenye mazingira hayo, uko kwenye hali hiyo, na wewe uko kwenye taabu hiyo. Lakini ndio maana tunahitaji tupate kufungua katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Hosea 11:4 tumalizie hapo. Hosea 1:14, 1:14. Vifungo vyote vilivyo katika ulimwengu wa roho lazima viondolewe. Soma mstari wa 14 Hosea 11. Soma huo mstari. Mstari wa 14. Hosea sura ya 11 mstari wa 4. Jamani. Hosea sura ya 11 mstari wa 4. Biblia inasema, naliwavuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafumbo ya upendo. Ndio nikaandaa chakula mbele yao. Naliwavuta kwenye vile vifungo vya kibinadamu, nikawaandaa na kuondoa kwenye kongwa ili niwaandalie chakula. Unaposikia kwamba kutuandalia chakula, akuandalie chakula, mazingira yote ambayo ulikuwa unahitaji yamefungwa, Mungu anayaandaa kuyarejesha. Yale mambo ambayo shetani alikuwa amefunga, anakuletea mbele yako chakula. Ile kongwa inaondolewa, kile kifungo au ile kamba inaondolewa, Anayaandaa kuyarejesha yale mambo ambayo shetani alikuwa amefunga, anakuletea mbele yako chakula. Ile kongwa linaondolewa, kile kifungo au ile kamba inaondolewa. Kwa hiyo anakuandalia chakula mbele yako, anakuandalia majibu mbele yako, anakuondolea kila kamba mbele yako iliyokuwa imekufunga tena kibinadamu. Ndiyo maana mbingu zako pamoja na ulimwengu wako lazima vile vifungo vyote vivunjwe. Mahali ulipo sio sahihi, eneo linaloweza kuwa linaweza kuwa sio sahihi, kwa sababu kuna vifungo vimekufuatisha, vifungo vimekufuata, umefungwa hata katika shughuli mbalimbali, lakini lazima hiyo vifungo vifunguliwe na vivunjwe, hata kama vitakuwa vya chuma au vya shaba, lazima vivunjwe kwa jina la Yesu, ili ulimwengu wako wa kiroho uwe huru kuleta mafanikio yako, kuleta baraka zako, kuleta mvua za mafanikio yako, kuleta nguvu za kiroho ndani yako. Tazama, kuna watu ambao ulimwengu wao umefungwa hata hawezi kusikia. Ndani yao kuna ibada ya maombi, ndani yao kuna mafanikio ya kiroho, ndani yao kuna karama za kiroho. Hiyo ni kwa habari ya kufungwa kwa vifungo vya chuma na tabu. Maana shetani huwa akifanya hivyo, anaona angalau kidogo nikiwafunga hivi hawatanisumbua, nikiwafunga hivi hawatanisumbua, watakaa hivyo hivyo wamefungwa, wanazungukia kwenye reli ya kifungo. Lakini hii ndio maana Roho Mtakatifu anasema lazima tumulilie Mungu. Wakamlilia Mungu na Mungu akashuka akavifungua vifungo vyote vya chuma na vya shaba, wakawa huru kabisa, wakapata yale ambayo walikuwa wamefungiwa nayo, yaani chakula mbele yao. Bado uliposimama, simama. Mungu anayaandaa kuyarejesha yale mambo ambayo shetani alikuwa amefunga, anakuletea mbele yako chakula. Ile kongwa linaondolewa, kile kifungo au ile kamba inaondolewa. Kwa hiyo anakuandalia chakula mbele yako, anakuandalia majibu mbele yako, anakuondolea kila kamba mbele yako iliyokuwa imekufunga tena kibinadamu. Ndiyo maana mbingu zako pamoja na ulimwengu wako lazima vile vifungo vyote vivunjwe. Mahali ulipo sio sahihi, eneo linaloweza kuwa linaweza kuwa sio sahihi, kwa sababu kuna vifungo vimekufuatisha, vifungo vimekufuata, umefungwa hata katika shughuli mbalimbali, lakini lazima hiyo vifungo vifunguliwe na vivunjwe, hata kama vitakuwa vya chuma au vya shaba, lazima vivunjwe kwa jina la Yesu, ili ulimwengu wako wa kiroho uwe huru kuleta mafanikio yako, kuleta baraka zako, kuleta mvua za mafanikio yako, kuleta nguvu za kiroho ndani yako. Tazama, kuna watu ambao ulimwengu wao umefungwa hata hawezi kusikia. Ndani yao kuna ibada ya maombi, ndani yao kuna mafanikio ya kiroho, ndani yao kuna karama za kiroho. Hiyo ni kwa habari ya kufungwa kwa vifungo vya chuma na tabu. Maana shetani huwa akifanya hivyo, anaona angalau kidogo nikiwafunga hivi hawatanisumbua, nikiwafunga hivi hawatanisumbua, watakaa hivyo hivyo wamefungwa, wanazungukia kwenye reli ya kifungo. Lakini hii ndio maana Roho Mtakatifu anasema lazima tumulilie Mungu. Wakamlilia Mungu na Mungu akashuka akavifungua vifungo vyote vya chuma na vya shaba, wakawa huru kabisa, wakapata yale ambayo walikuwa wamefungiwa nayo, yaani chakula mbele yao. Bado uliposimama, simama.